Pamoja. Lakini hili la kuvunwa mamba nimtoe wasiwasi. Mwezi uliopita tulikuwa tuna tathmini ya kukusanya data ya mamba wote ambao wamekuwa wakisumbua wananchi, na tayari tuko kwenye mkakati wa kwenda kuwavuna. Hivyo muda wowote ninavyosema, kuanzia sasa tutatuma wataalamu wa kwenda kuvuna mamba hao. Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Spika.
Asante. Mheshimiwa Mwanaisha, usome vizuri hili jibu. Kwa kifupi ni kwamba usafirishaji wa viumbe hai hautakuwepo. Katumia tu maneno mengi marefu ya kueleza Mheshimiwa Naibu. Ndio maana yake. Na kama utakuwepo sio viumbe hai, watakuwa ni wale waliokaushwa, maana yake viumbe mfu. Asante sana. Tunaendelea na mambo ya ndani ya nchi. Swali la Dr. Charles Stephen Kimei, mbunge wa Vunjo, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa.
Ina mpango gani wa kuhakikisha kuwa vituo vya polisi vilivyopo katika kata za Kilema, Kirua Vunjo, Kahe na Marangu katika jimbo la Vunjo vinapewa usafiri? Swali limeelekezwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi.
Hilo Mheshimiwa Naibu Waziri mambo ya ndani ya nchi, nimekuona.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Charles Stephen Kimei, mbunge wa jimbo la Vunjo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua uhitaji mkubwa wa magari katika vituo vya polisi vilivyo katika jimbo la Vunjo ambavyo ni Kilema, Kirua Vunjo, Kahe na Marangu kama vyanzo muhimu katika kutendea kazi. Mheshimiwa Spika, kwa kupitia mkataba wake wa kampuni ya Ashok Leyland ya nchini India, jeshi la polisi linategemea kupokea magari 369 na pindi magari hayo yatakapofika, kipaumbele kitatolewa kwa vituo vya polisi vyenye uhitaji mkubwa ikiwemo kituo ama vituo vilivyo katika jimbo la Vunjo. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Asante sana. Nawapongeza sana Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi jinsi mnavyojibu maswali. Kifupi, direct to the point. Hongereni sana. Na wengine basi tuige hiyo. Tujielekeze zaidi kwenye swali. Tutajikuta tunaokoa muda wa bunge. Mheshimiwa Kimei, nimekuona.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kuniruhusu niulize maswali mawili madogo ya nyongeza licha ya majibu mazuri yaliyotolewa na wizara.
Uliza swali la nyongeza.
Jimbo la Vunjo, Mheshimiwa Spika, ni jimbo lililo mpakani, na majimbo yaliyo mpakani yanakuwa na changamoto tofauti kidogo. Kwa mfano, magendo. Unajua Wachaga wanaopenda magendo, dawa za kulevya zinaingia, alafu kunakuwa na uhamiaji haramu. Kwa hiyo kuna umuhimu na tunaomba serikali ituhakikishie kwamba itachukua hatua gani ili kuimarisha ulinzi kwenye vituo vya polisi na kwa kuongeza polisi pamoja na kuongeza bajeti, kwa sababu wanahitaji kuchukua hatua za haraka wakati mambo kama yale yanapotokea. Swala la kwanza ni hilo, Mheshimiwa Spika. La pili ni kwamba kule Vunjo unywaji wa gongo, uvutaji, ulaji mirungi, bangi, dawa za kulevya zimekithiri kwa sababu watu of course hawana ajira wengi, lakini ukweli ni kwamba vimekithiri sana sana. Najua kwamba serikali za mitaa zinafahamu jambo hili, lakini tunahitaji national effort, na tunataka tuombe waziri, wizara iweze kutueleza inachukua mikakati gani ya kuweza kushughulikia tatizo hili la unywaji pombe kali, bangi na vitu vyote kama hivi. Otherwise tutapoteza kizazi, Mheshimiwa Spika.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri Mheshimiwa Hamza Khamis Khamis, ni kukoshen tu kabla hujajibu swali hilo ni zito. Hii gongo hii matatizo makubwa yameanzia kule Rombo mpaka akina mama wakaandamana. Sasa Vunjo nako wanalalamika hii gongo ni Je, Mheshimiwa Waziri anachouliza unasubiri mpaka wanawake wa Vunjo nao waandamane? Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Vunjo Dr. Charles Stephen Kimei kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hatutasubiri mpaka tufike sasa watu waanze kuandamana. Serikali kupitia jeshi la polisi tuna mikakati madhubuti ambayo tumeifanya na tunaendelea kuifanya. Ya mwanzo ni kuhakikisha kwamba tunafanya doria za mara kwa mara ili lengo na madhumuni kuweza kukamata na kukomesha hizo tabia, pamoja na kwamba zinakuwa Na changamoto kidogo, lakini tunajitahidi katika kuhakikisha kufanya hivyo. Lakini vile vile tunaendeleza sasa swala zima la ulinzi shirikishi, ili lengo na madhumuni sasa jamii iweze kutumia fursa ya kuchukua nafasi ya kuelimisha vijana wao, ili lengo na madhumuni sasa vijana waweze kupunguza hii. Lakini kikubwa zaidi tunachukua hatua za kisheria. Kwa wale vijana ambao wanafanya hili, basi tunawachukulia hatua za kinidhamu, hatua za kisheria, ili lengo na madhumuni sasa hivi vitendo vya utumiaji wa madawa ya kulevya na utumiaji wa hiyo gongo kwa kiasi kikubwa, ili sasa vijana waweze kuachana na tabia hiyo. Mheshimiwa Spika, nadhani masuala yalikuwa mawili, lakini yote yalikuwa yanaangalia kwenye gongo na bangi na masuala mengine. Na kushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana na kuthibitisha kwamba gongo ni kero kwa kina mama Kilimanjaro. Mwakilishi wa kina mama wa mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Shari Raymond, uliza swali lako tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na niseme nimepokea kwa furaha taarifa njema za magari 369 ya polisi yatakayokuja. Swali langu Mheshimiwa Spika, je, katika magari hayo na ukizingatia kwamba Kilimanjaro ina kata 169 na za mlimani ziko kama 110, zikiwemo kata za kule Siha, zikiwemo kata za Moshi vijijini, kata za Same, kata za Mwanga na kata za kule Rombo. Je, serikali iko tayari sasa kupatia zile kata za mlimani ambazo haziko mjini magari hayo?
Waheshimiwa, magari yale hayaingii kwenye yale makorongo kule gongo inakotengenezwa. Hata magari ya sasa kule korongoni. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu swala Mheshimiwa mbunge wa viti maalumu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, azma ya serikali ni kuhakikisha kwamba inasogezea wananchi huduma za ulinzi na usalama popote walipo. Na moja miongoni mwa mambo ya msingi ambayo serikali imeazimia kufanya, kwanza ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza vituo vya polisi, lakini pili kuwatafutia magari ya polisi ambayo yatakwenda kufanya doria katika maeneo mengi. Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba miongoni mwa maeneo ambayo yatafika haya magari, tutajitahidi sana eneo hayo ameyataja na huko kwenye mkoa wake magari haya yafike ili aweze kutoa huduma. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Asante sana. Kule Msekwa nimekuona Mheshimiwa Mtemvu, uliza swali lako sasa.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Kwa kuwa wananchi wengi wa maeneo ya pembezoni katika jimbo la Kibamba, hasa maeneo ya Mpiji Magoe kule Mbezi, Tegeta A kule Goba na maeneo ya Ukombozi kule Saranga, wameanza kujenga maboma ya vituo vya polisi kwa ajili ya usalama wa maeneo yao. Je, serikali ni lini sasa itakuwa tayari kukamilisha maboma yale ili wananchi wale wapate usalama katika maeneo wanayoishi?
Majibu ya maswali hayo, majibu ya swali hilo tafadhali Mheshimiwa Naibu Waziri Hamza Khamis Khamis.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu tena swali la Mheshimiwa Mtemvu mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mambo yote ambayo yanaelezwa au vitu vyote ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kufanyiwa wananchi kutoka katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, hasa kwenye Jeshi la Polisi, ni mambo ambayo yanahitaji fedha. Tukizungumza vituo vya polisi, fedha. Tukizungumza magari, fedha. Tukizungumza nyumba za askari, tunahitaji fedha. Nimwambie tu Mheshimiwa mbunge kwamba kwa sasa tunakwenda kutafuta fedha na tumeshaanza hiyo michakato ya kutafutaji wa hizo pesa ili lengo na madhumuni tuweze kumaliza maboma yote nchini ambayo yanahitaji kumalizwa ili lengo na madhumuni wananchi waweze kupata huduma za ulinzi na usalama. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.